Yes, kutokea katika series Dunia ambayo inapendwa sana na watu wengi wanaweza kuitazama, basi na imani sura hii hapa itakuwa sio ngeni kwako kwa kumuita Mudy Muzungu, lakini katika usiku wa tuzo za Zikomo Awards ameweza kufika kwenye red carpet hapa. Mtu mzima umepoa kwanza.
Ya, nashukuru sana.
Umepoa sana baba. Yaani kama ingekuwa chawa leo lazima ningeokota, ningekusifia sana.
Mbunge fulani hivi.
Bunge fulani hivi. Ni kawaida yako kuvaga suti au imetokea tokea?
Hii ni mara chache sana zikiwaga event. Mara nyingi mimi nanyukaga kinyamwezi tu, lakini event kama hizi ni husika fulani hivi unatakiwa vyoti kama hivi. Si unajua?
Mudy Muzungu, kwenye kabati lako una pea ngapi za suti au una makoti mangapi ya suti?
Yasi vijana tunapenda sana kuvaa midondoko ya kinyamwezi. Kwa mimi bwana suti na hizi uongo dhambi somba.
Bwana, hata hizo nyingi pia. By the way, katika usiku wa tuzo hizi za Zikomo, yapi mategemeo yako ya Mudy Muzungu?
Mategemeo yangu mimi ni kuona familia yangu ikichukua tuzo kwa sababu kwenye kundi letu wamechaguliwa wawili, Manyanya na Violet. Kwa hiyo tumeunganika as a crew, tumefika hapa pamoja na ndugu zetu. Kwa furaha yangu ni wenzangu waweze kuchukua tuzo kwa kile ambacho wamekipambania kwa muda ambao toka wanaanza mpaka hivi sasa. Lakini pia sio kwa wao tu, hata wengine ambao wamepambana kwa njia zao, wamepambana kwa ndugu, jamaa na marafiki mpaka kufikia nafasi ya kwenda kuchukua tuzo. Kwa na mimi ni moja ya furaha yangu kuona wakichukua, lakini pia hata sisi ambao hatujapata nafasi ya kushiriki itupe motisha zaidi na kufanya zaidi na zaidi ya.
Labda mtu anaweza kujiuliza kwa nini Mudy Muzungu hayupo kwenye category yoyote, tunamuona Manyanya na Violet. Labda hawa bado hawajawa mastaa sana. Si unajua Manyanya kaondoka na Violet, wakina Mudy bado. Au sababu ni ipi ambayo hatujakuona ukishiriki katika hizi tuzo?
Mimi nafikiri sababu ni wakati, muda nao, Mwenyezi Mungu ana shani zake, izidi kunipa nguvu zaidi, nipambane sana, lakini pia hata wanaotoa tuzo hizi kuna vigezo huenda pia wametazama na wameona, lakini kuna time pia wananipa. Unajua zile ya nashukuru na imani pia tutapata tuipo siku.
Sawa, natamani kujua hili kupata take yako. Wasanii wa mziki wanalalamika sana kuto kupata viewers kutoka kwa mashabiki, mapokeo sio vile. Na tunajua nyinyi kazi zenu asilimia kubwa mnapitia kwa mambo ya YouTube, mnaposti na vitu kama hivyo. Kwa nyinyi kuigiza napo iko hivyo hivyo, mambo ya viewers kidogo changamoto.
Si kwa upande wetu tunashukuru alhamdulillah viewers wapo, kwa sababu hata ukiangalia kwenye Asma Film episode zote hizi toka vuguvugu limeanza mpaka tufikia hapa, viewers ni wale wale ambao tunaotembea nao. Hata ukiangalia kwa watu wengine pia, wakina Clam na wengine wengine pia viewers zinatembea. Nafikiri tu ni kwa nafasi ya sasa hivi iliyotokea kwa ndugu zetu, na imani viewers wataendelea. Kama sasa hivi blaza yetu katoa nyimbo, tumeona Mario inafanya vizuri. Hivyo nafikiri Watanzania ni watu wa kukaa sawa na kila kitu kitaenda vizuri kwa sababu
Ni msanii gani ambaye, samahani kwa kukatisha, lakini ni msanii gani ambaye unatamani labda angeweza kuachia wimbo kabla hata huu mwaka kuisha? Tumeshamuona Mario Olua. Ni msanii gani ambaye unatamani kabisa huyu akiachia goma kabla mwaka kuisha itakuwa noma sana?
Yoyote tu aachie, Harmonize aachie, yoyote tu ambaye anafikiri. Lakini kwa upande wangu mimi naona yoyote tu aachie, aweke imani na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, leo ndugu yangu hujapiga mambo yako, mambo ya pombe pombe.
Mambo pombe zangu mimi zinaruhusiwa kazini tu.
Nikajua sasa nitakuta uko maji ndugu yangu.
Hamna kule kazini. Unajua ukiwa kwenye event kama hizi usije ukaharibu mudi kubwa watu, vipi tena?
Hivi kwa maisha ya kawaida Mudy Muzungu anatumia vilevi labda kama pombe?
Hapana, maisha ya kawaida mimi situmii kabisa, na ndio hicho kitu ambacho watu huwa wanashangaa sana. Unajua zile, nafikiri ni kipaji, lakini na utashi wa madirector na kusikiliza sana watu kushauri na nini, ndio maana kitu kina kujifunza vingi, ndio maana mtu anaona kuangalia walevi wakiwa na leo inakuaje, ndio maana wanatokea unyama kama huo. Lakini
Haujawahi kugusa pombe kabisa
kuigusa kushika hivi kumpa mtu saa, ila kunywa hapana.
maisha yako?
Yeah, sure.
Sababu ni nini?
Nafikiri nilivyolelewa. Wazazi wangu wamenilea kwenye misingi ya dini, lakini pia mimi ni mtu fulani ambaye humble. Japo wazazi wetu baadhi walipitia kwenye ulevi, lakini mimi nimejiweka kama mfano kwamba labda babangu alipitia hali hii kikawa hiki, basi mimi nisipitie hali hii ili yawe hivi.
Bwana, nishukuru sana kwa time yako mama.
Bwana nashukuru sana.
Nikuombee usiku mwema bwana kwa kina Violet na Manyanya waweze kupata tuzo.
Inshallah tunashukuru.
Thanks sana for your time.